Let's head to Kiambu. Dairy farmers from different sub-counties in Kiambu County have every reason to smile after receiving different machines to cool, store and pack milk worth 25 million by the county government of Kiambu. While handing over these machines to the farmers, Kiambu Governor Paul Kimani Wamatangi said that the farmers should stick together in groups to be able to gain the most, while he condemned those who want to defraud the milk business. And he also promised cooperation between the county government and milk farmers.
That process iliingiliwa katikati na watu walikuwa wanataka kuharibu hiyo process for their own personal gains. Wakaingiza mambo ya procurement, ndio mtu awe ni supplier, wakaleta mambo ya interest, wakajaribu kuweka mambo hapo ya kickback, wakasimamisha kazi nzuri ingefanyika more than 1.5 years before, ikakuwa standstill mpaka siku ile nimekuja. Tumeshikana na wale, tumejaribu kusaidiana, tukajaribu kusaidiana. Sasa tutakuja kujua ni wapi waliponyoka. Leo nimeona kuna barua mumetuma chairman. Na mimi I'm an honest person and I speak straight. When it comes to mambo kusema this is the way things are, I say things the way they are. So huyu chairman tuliongea naye sana, Walimuru Dairy na timu yake, na nikajaribu iwezekanavyo kabisa kuwasaidia ndio wapate ule mtambo, na tuhakikishe kwamba wale watu wenye walikuwa wanajaribu kuingilia kati pesa yao ipotee, nime deal na hiyo watu.
All right, now let's head to the